Ni siku nyingine, juma lingine, mwezi mwingine, mwaka mwingine. Yaani siku kama ya leo haitojirudia, kwa sababu hata ikijirudia siku kama ya leo ni mwaka mwingine tayari. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunaendelea kusukuma gurudumu la maisha. Na ukweli kuna mengi yanapita mezani kwetu, lakini kikubwa ambacho tunakiona kwa sasa kinachokuja kwa kasi ni ukatili wa kijinsia. Na ukatili wa kijinsia sio tu kwa wamama na mtoto, hata kwa wanaume, hata kwa watoto wa kiume. Huu ukatili umekuwa ukienda. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka, mwezi huu wa sita mwaka 2022 ni mwezi ambao tangu tumeanza kufanya kazi za jamii mwaka huu ni mwezi ambao umekuwa na matukio makubwa sana. Na tukio kubwa kabisa ambalo halitosahaulika kiwepesi ni tukio la Saidi pamoja na mke wake Salha. Na ukiangalia lile tukio lilikuwa ni tukio la ukatili wa kijinsia, ambalo huu ukatili wa kijinsia umekwenda kubakiza chembe chembe kwa watoto. Watoto ambao ni yule mtoto mkubwa wa Saidi, tukianzia na yule kilichotokea mliona. Tayari yule mtoto kuna sumu imebaki ndani yake. Na kama yule mtoto hatoweza kuondolewa kwenye lile tatizo mapema, wewe unadhani mbeleni yule mtoto atakuwaje? Unadhani mbeleni yule mtoto anajenga nini ndani yake? Kwa hiyo huo ni ukatili wa kijinsia ambao bado umebaki kwa yule mtoto. Lakini ukiangalia pia kilichotokea ndani ya huo mwezi, ni tukio ambalo tulikutana nalo la baba ambaye inasemekana alikuwa akiwalawiti na kuwabaka watoto wake wazuri wa kike wanne. Tukio ambalo lilitoa watu wengi machozi. Ni tukio ambalo pia haliwezi kusahaulika kirahisi, kwa sababu lilipelekea mpaka yule mtoto mkubwa akataka kujinyonga na neti ya shule ili kuondokana na aibu, kwa sababu wanafunzi wenzie walikuwa wameshalijua na walikuwa wakimwambia baba yako alifanya hiki, watoto wa kiume wanamwambia baba yako alikuondoa marinda, kitu ambacho kilikuwa kinamsababisha asiweze tena kuwepo na ule uwepo wa darasani. Ni tukio moja kati ya matukio ambayo tumekutana nayo. Lakini ukiangalia yule binti mdogo kabisa ambaye yuko darasa la 3 aliumizwa vibaya na baba yake. Ni moja kati ya ukatili mkubwa ambao tumekutana nao. Lakini ukiangalia ukatili mwingine mkubwa ambao mwezi huu umesikitisha pia watu ni ukatili wa yule mtoto anayesemekana alinyongwa na dada wa kazi. Jamani, sijui kama haya yanaingia kwenye vichwa vyetu na tunajaribu kufikiria tatizo linatoka wapi. Kuna ukatili mikubwa mikubwa ambayo inaendelea. Tunaendelea kupokea changamoto nyingi zinazotokea kwa familia za Watanzania. Ukatili mwingine ambao tumekutana nao ni ukatili wa binti aliyepewa mimba akiwa darasa la 7, akiwa na miaka 12, lakini sio mimba tu, akapewa na HIV kutoka kwa baba yake mdogo ambaye ni mume wa mama yake mdogo. Mtoto yule bado tunamlea, anahitaji msaada wetu. Lakini kuna ukatili mwingine tumekutana nao juzi. Ukatili wa binti ambaye anasoma darasa la 5, na ukatili huu alifanyiwa ukatili wa kuingiliwa kinyume na maumbile, lakini pia alibakwa na baba wa kambo, yaani baba yake aliyemuoa mama yake. Na mtoto huyu ilimuathiri kisaikolojia kwa sababu alikuwa bado anaendelea kwenda shule na alijaribu sana kuficha kutokumwambia mama yake. Na hili linatokana na kwamba kuna kina mama wengine ni wakali kupita kiasi, kiasi kwamba mtoto hawezi kukuface na kukwambia mama, kuna hiki na hiki kimenitokea. Kwa hiyo mtoto anaendelea kufanyiwa ukatili siku baada ya siku mpaka mtoto amekuwa na miaka 9, kutoka miaka 5 mpaka miaka 9 amekuwa akiingiliwa na mume wako ambaye ni baba yake wa kambo, na amekuwa akimwambia mimi sio baba yako, kuna uhalali wa mimi kuwa na wewe. Angalia dunia tunakoenda. Na mtoto huyu alitaka kujiua. Ni mtoto wa shule ya msingi hapa Mwanza. Na mtoto huyu alikimbilia kwa mwenyekiti baada ya kuona mambo yamekuwa mabaya, akaona mwenyekiti amsaidii. Alipotoka ndio akatamani kwenda kujiua. Aliokolewa na walimu wa shule anayosoma.
Hivi karibuni tutazungumza naye, mtashangaa, hamtoamini mtakayokuwa mnayasikia. Mfano mzuri tu mtoto wa Saidi ambaye tulimpeleka akawa hataki kukaa pale na haeleweki anataka kukaa wapi. Huyu pia ameshaingia kwenye tatizo la kisaikolojia. Kwa hiyo ni mtoto ambaye anatakiwa aweze kuhudumiwa na kuondolewa kule ambako amepelekwa. Kwa hiyo ninawaomba sana tuweze kuungana kukemea yale mabaya ambayo yanatokea kwenye familia zetu, lakini pia kutoa taarifa ya vile ambavyo vinatokea ili basi visiendelee kutapakaa vikawa vingi, angalau tuweze kupunguza kutoka kwenye idadi ya 100 virudi kwenye 50, 50 hata virudi 0. Nizungumze tu na watumishi wa dini. Wanapokuja vijana kwenu, kwa sababu ndoa nyingi sasa hivi zinaharibika ni za vijana. Wanapokuja vijana kwenu wakiwaelezea tatizo lililoko ndani ya familia zao, jaribuni kukaa nao kwa upana zaidi kabla halijakwenda kuwa baya kama hili la Saidi na Salha lilivyotokea. Kabla halijakwenda kuwa baya kama hili la mama ambaye anamfichia mume wake siri, mume akawa anawaingilia watoto. Kwa sababu tulipoongea na mama ambaye watoto wake wamekuwa wakiingiliwa, alisema pia aliwahi kumwelezea mzazi wake, lakini mzazi wake alimwambia vumilia. Kuna vitu vya kuvumilia na kuna vitu ambavyo sio vya kuvumilia. Tuangalie vitu vya kuvumilia, tuangalie maumivu ambayo wazazi wetu wanakuja kuyapata baada ya sisi kulala. Mimi ni mtoto kwa mama yangu na nimekuwa ili niweze kumlea mama yangu kwa sababu amezeeka. Leo hii mama yangu anaambiwa Flora amepigwa risasi na mume wake na maisha yake yameishia pale. Kila alichokuwa nakipata kwangu mimi kama tunda lake kinakuwa kimeishia pale. Lakini mimi ni mama ambaye ninalea watoto wangu niliowazaa. Leo ninapoteza maisha. Watoto wangu maisha yao yanakuwa hayaeleweki tena. Yawezekana kuna kitu nilikuwa nawajengea kinakuwa tena hakipo. Pia watumishi wa dini au wazazi, mkishaona kuna uchembechembe wa hali kuwa mbaya, hebu jaribuni kukaa nao, mmoja akae mashariki, mwingine akae magharibi. Yaani watenganishwe angalau kwa muda, mkiwa mnamfanyia counseling huyu na mkiwa mnamfanyia counseling huyu. Wapeni ushauri na saha kabla hawajarudi kuwa pamoja, kwa sababu mkiwalazimisha kuwa pamoja wakati kimeshaharibika, eleweni mnatengeneza bomu ambalo kuna siku utasimama mahakamani utoe ushahidi wa kwamba walikuja kwangu kuomba suluhu, lakini niliwashauri waendelee kuishi pamoja.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.